Baada ya klabu ya soka Young African kuibuka na ushindi kule nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe, imekuwa ni mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hiyo kuweza kupata ushindi dhidi ya timu hiyo katika uwanja huo, na ndio imekuwa timu ya kwanza kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya TP Mazembe wakiwa nyumbani kwao. Tumekutana tena bwana na mdau wa soka, mdau mkubwa wa soka ambaye tulizungumza naye hapo kabla. Alisema kwamba klabu ya soka Simba watastruggle kule nchini Morocco na matokeo ndo kama hivyo, Simba walipoteza kwa mabao 3-1, lakini Young Africans alisema kwamba wanaweza kuibuka na ushindi kwenye mechi yao ya Mazembe. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, tunakutana tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana, nakumbuka kauli yako ya mwisho ambayo ulisema, tulikutana ukasema kwamba unaona nafasi ya Yanga kufanya vizuri kwenye mechi yao ya mwisho ya kukamilisha makundi shirikisho dhidi ya TP Mazembe, na ukasema pia Simba huenda wakastruggle dhidi ya Raja Casablanca. Ni kitu gani hasa ambacho kilikupa imani hadi ukasema vile?
Tukianza kabisa na Yanga. Yanga kikosi chao kiko vizuri sana msimu huu. Wako imara sana, wako fizike kwenye maeneo yote ya uwanja. Akikosekana mtu mmoja anayekuja kuziba nafasi yake, unaona bado anakuja kukupa ubora kama ambaye amekosekana. Kwa hiyo Yanga unaona wako imara sana. Timu waliokuwa wanaenda walokutana nayo Mazembe. Mazembe kwa sasa hivi msimu huu wako unga. Nadhani umeiona kwenye kundi lake Mazembe kawa mwisho, kaambulia pointi 3. Pointi 3 kwenye mechi 6. Unamuona ni Mazembe yukoje, unaona hali yake alionayo Mazembe ni mbaya mno. Lakini hali mbaya ya Mazembe ni Mazembe. Yanga wako vizuri. Kwa ni Mazembe ambayo iko unga imekutana na Yanga ambayo iko bora. Ilikuwa ni rahisi wao Yanga kwenda kupata matokeo, lakini sio kiurahisi hivyo, kwa sababu mpira wa miguu sio mpira wa kusema tu kwamba tutaenda kushinda. Hata mpinzani kama atakuwa yuko vibaya vipi, bado utaenda kupambana naye. Nadhani ndio umechoona ameenda. Yanga wamecheza, Mazembe amejitahidi kadri ya uwezo wao. Yanga wamecheza, wameonyesha kiwango kizuri, pointi 3 ugenini si jambo la kubeza kwa sababu kwanza ni kitu kipya kwenye vitabu vya Yanga, ni historia mpya kumfunga Mazembe nyumbani kwake, hawakuwahi kumfunga huko nyuma kabla. Leo ameenda mpata pointi 3, ni historia mpya kwao. Yanga walikuwa imara sana kwenye maeneo yote ya uwanja. Ilikuwa ni kwa Yanga nadhani ilikuwa ni lazima tukupata matokeo. Yeah.
Lakini kwa upande wa klabu ya Simba ulisema kwamba Simba dhidi ya Raja Casablanca kule Morocco itakuwa ni mechi ngumu sana kwao, na tulisikia msemaji Ahmed Ally akisema kwamba wanaenda kukamilisha ratiba, wanaenda kupiga story tu na wakubwa wenzao kwa sababu tayari walikuwa wameshafuzu kwenda hatua ya robo finali. Labda ule mchezo wa klabu ya soka ya Simba uliutazama yani kwa jicho gani?
Ukianza na kauli ya Ahmed ile ni kauli zinakuwa zile ni tunasema ni propaganda za mpira. Hamna klabu yoyote inafurahia kufungwa hata ikiwa friend match. Hata mazoezini mkigawa timu A na timu B, hakuna timu ambayo itafurahia kufungwa eti leo ni mazoezini. Hakuna mtu alikuwa anafurahia Simba iende ikafungwe au kupoteza. Lakini ulikuwa ukiangalia ubora wa kikosi cha Raja na ubora wa kikosi cha Simba, ni ngumu Simba kupata matokeo kwa Raja, hasa tena akiwa away. Ilikuwa ni ngumu, lakini Simba alienda walitusurprise zaidi. Walicheza mpira mkubwa sana. Simba walicheza mpira mkubwa mkubwa mno, tofauti na ambavyo watu tulitegemea. Ule mpira nadhani kwenye mechi zake za makundi msimu huu, hata mechi ambazo alishinda hakucheza mpira ule aliocheza siku ile dhidi ya Raja. Nadhani quality ya wachezaji iliamua mechi. Yes, lakini tofauti na hapo Simba walikuwa vizuri kimbinu, walikuwa wanagonga, walikuwa wanafika, kwa wanakaba vizuri, wanaenda. Na ukiangalia mpira mkubwa ule wanaocheza wale key players wao baadhi wakiwa hawapo. Katikati walimkosa Sedi nani Kanuti, nadhani uliona. Upande wa kushoto walimkosa Shabalala. Shabalala na Gadieli kwenye kukaba unaona wanakupa kitu kimoja. Lakini tunapoenda kushambulia ndo hapo Shabalala anapoenda na Gadieli anabaki. Lakini pia unaona kwamba matatizo ya nani, makosa ya kiufundi, kukosekana kwa Shabalala ndo kulipelekea Simba kufungwa goli la 3. Mawasiliano ya nani Gadieli na mabeki wenzake wakati hayakuwa yes, nadhani ile ni kitu ni uzoefu kwamba hatuko pamoja, hatuchezi pamoja muda mrefu, ndio kilichotokea. Inonga na Onyango na Kapombe walikuwa mbele, Gadieli alibaki.
Wakati wenzake wanategemea waombe offside, jamaa anatoka anaenda anafunga Gadieli, amebaki. Kitu ambacho kama angekuwa ni Shabalala, unaona wangekuwa wote wako mstari mmoja. Lakini pia ukija katikati ya kiwanja unaona Simba japo walicheza mpira mkubwa, ila walikuwa na struggle sana kutoka katikati ya kiwanja kwenda kwa mpinzani. Inamlazimu Chama anakuja hadi chini kabisa huku kuchukua mipira aipeleke. Chama akisharudi hadi chini kutoa mpira huku kupeleka kule juu, panakuwa kuna gap tena ambapo Baleke akishuka sehemu yake ya Baleke tena inabaki wazi. Unaona, lakini Simba jitahidi wakacheza mpira mkubwa pamoja kuwa na hilo. Issue ambayo ilikuja kuwa mzozo mkubwa ni Josh Onyango na Hamza. Sawa?
Onyango na
Hamza. Nadhani zile ni vita ambazo zinatokea kwenye mpira. Watu wanaomsema Onyango kazeeka, sijui nini, alitufungisha, sijui nini, wanamkosea, nadhani wanakuwa wanamkosea adabu Onyango. Zile ni vita za mpira. Nitakukumbusha kitu kwenye mpira, kuna vita ziliwahi kupita huko nyuma. Ukiangalia kwa mpira wa Ulaya kuna vita iliwahi kuwepo ya kati ya Fernando Torres na Nemanja Vidic. Vidic alikuwa ni beki mzuri, beki bora, umeelewa, duniani. Lakini ile vita hakuwahi kuishinda dhidi ya Fernando Torres, na hakuwahi kuwekwa benchi akiwa yuko mzima kwenye mechi yao dhidi ya Liverpool, japo ile vita ilikuwa haiwezi. Kuna vita ya Ramos na Messi, sijui umeelewa. Hata kama Madrid alikuwa anashinda, bado ulikuwa unamuona Messi anaishinda ile vita dhidi ya Ramos. Kuna vita ya Cristiano Ronaldo na Gerard Pique. Hata kama Barcelona anamfunga Madrid, utaona Ronaldo anaishinda vita yake dhidi ya nani? Ya Gerard Pique. Hata akienda national team. Kwa hiyo vita unakuja unaiona ni vita ambayo imetokea kwenye mechi mbili baina ya Onyango na Hamza. Kwa Mkapa na kule kwao. Ni aina inatokea mshambuliaji anakuwa anamuini beki na beki anakuwa hana ujanja. Zile vita ni vita ambazo Onyango amekutana na wachezaji wengi wenye ubora kuliko Hamza na amezishinda zile vita. Lakini imekuja imemkuta kwa Hamza, Hamza ameshinda. Sio sababu ya kumtoa ubora Onyango. Bado ni beki bora, ni mlinzi mzuri na ana nafasi kubwa bado ya kuendelea kuisaidia klabu ya Simba. Kwanza kumsema vibaya kufanya nini, nadhani ni watu tu kumkosea heshima kama ambavyo inavyoendelea kwa John Bocco. Ni vile vile ndo wanaenda kukifanya kwa Onyango, lakini Onyango ni beki mzuri, bado yuko kwenye ubora wake, bado yuko kwenye kiwango bora. Ile ni vita tu ambayo imetokea ya kimpira, kashindwa dhidi ya Hamza, lakini sio kwamba sio beki bora.
Kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho ambao wawakilishi wetu Young Africans nao wamefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Wengi wanasema kwamba huenda msimu huu Yanga ikawa ni surprise package kwenye michuano hiyo, ukizingatia pia wakubwa wengine kama kina RS Berkane hawapo kwenye michuano hiyo, El Hilal ambao tuliwazoea wanafanya vizuri. Wanasema kwamba huenda Yanga ikawa ni surprise, ikatu surprise wengi sana. Wewe unaiona Yanga ikiishia wapi au ikifika hatua gani kwenye michuano hiyo ya klabu ya kombe la shirikisho?
Kwa kusema kuona mwisho wa Yanga utakuwa ni wapi, kwamba robo fainali, nusu fainali ama fainali, tuache mpira wenyewe uamue, utatuonesha Yanga ataishia wapi na Yanga wenyewe. Lakini kwa ukiangalia timu zote ambazo zinashiriki ile shirikisho na ukikiangalia kikosi cha Yanga, surprise inaweza ikawepo. Yanga anaweza karudi na ile ndoo hapa, anaweza karudi na ile ndoo hapa.
Yanga anaweza?
Kwa hizi timu mbili Simba na Yanga kwenye hii michuano, mi timu ambayo sina mashaka nayo sana ni Yanga. Yanga sina mashaka nao. Wanaweza wakaleta kile kikombe hapa kama tu watachanga karata zao vizuri, wanaweza kakileta kile kikombe. Timu ambazo wanakutana nazo shirikisho ambazo zimeshafuzu na zinazosubiri kufuzu, zote ni saizi yake Yanga. Yaani Yanga anawaweza, wao wanamweza Yanga. Hakuna, yani ukiangalia zile timu zote hakuna timu ambayo unaweza kusema hii ni tishio Yanga hachomoki. Hamna.
Kuna Pyramids kule, kuna ile pia FAR Rabat, zinaonekana kama zimekuwa tishio sana.
Ukimwangalia FAR Rabat na Pyramid, mpira wao wa sasa hivi na mpira wa Yanga hawamtishi Yanga. Hawana mpira wa kusema kwamba wao wakikutana na Yanga, Yanga hachomoki.